Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Natumai mmekuwa na Eid nzuri, njema, yenye kheri na baraka. Sasa turudi kwa mapishi yetu ya kawaida na kwa wanaofunga sita, Ramadhan Karim wa Saum Makbul. Hii leo ni resipe ya sambusa, aina ya sambusa bila kutengeneza manda, na kama unasumbuliwa na kutengeneza manda, hii resipe inakuhusu na mahitaji yetu ni machache tu. Kwa hivyo tuende moja kwa moja kwa resipe yetu ya leo. Utachukua unga wa ngano, nimetumia kikombe kimoja na nimetumia 250 grams. Unaweza kutumia kiwango chochote kile. Unaweza kuweka haba soda, black seeds, ama usiweke chochote, ama uwatu chochote kile ambacho utapenda. Weka chumvi nusu kijiko cha chai, alafu pia tutahitaji mafuta kama kijiko kimoja. Utaweka kama ninavyoweka mimi hapo, alafu changanya kama ninavyochanganya. Tutahitaji maji kwa ajili ya kukanda. Kama tunavyojua unga wa sambusa haufai kuwa mlaini na haufai kukandwa sana, unafaa uwe mgumu kama ulivyo huo hapo. Kwa hivyo tutauweka kando kama dakika 10 mpaka 20 hivi, tukiongoja uchanganyikane vizuri. Nimesema unga wa sambusa haukandwi. Chukua sufuria yako, weka mafuta, weka na bizari nyembamba nusu kijiko cha chai. Utaweka na mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi mbichi kijiko cha chai. Na nimesema kama una filling yako unataka kuweka haina shida, utafata tu procedure zingine, lakini filling utaweka ile yako ambayo unapenda. Unaweza kutumia nyama ya kima, yani ukafanya sambusa za nyama ama sambusa za kuku ama sambusa za vegetables, chochote kile ambacho unapenda. Kwa hivyo tuendelee na kutengeneza filling yetu. Utakoroga kama ninavyokoroga mimi hapo. Hakikisha moto wako usiwe mkali sana, moto unafaa uwe wa kiasi, na tutaweka spices kulingana na unavyopenda. Mimi zangu nilizoweka nitawatajia moja baada nyingine. Hiyo hapo nimeweka ni dana jira, na nimeweka na paprika, na nimeweka na turmeric powder, na nimeweka na chili powder. Zote hizo nimeweka nusu kijiko cha chai. Kama kuna moja nimetaja haupendi usiweke. Tutaweka chumvi pia kwa ajili ya ladha. Na huko kando hakikisha umeshachemsha viazi vyako na umevigrate vizuri, kwa sababu wakati kama huu tutazihitajia. Alafu utaweka pilipili mbichi kama unapenda. Mimi nimeweka kwa sababu nataka yani mtu kila moja ama mbili awache, manake usipoweka pilipili basi zitaliwa sana na zitakwisha kwa haraka, manake mashallah ni tamu tamu balaa. Hakikisha kila kitu kichanganyikana hapo, unazima, usiwache ziungue, na unaweka kando. Utachanganya na vile grated potatoes ambazo tumetumia 4, viazi vilivyochemshwa na chumvi, vilivyoiva na vikagretiwa, tutavichanganya kwa ule mchanganyiko wetu. Tutaendelea na hatua nyingine, kata kata madonge kama ninavyokata hapo, na tutafanya maround ama maduara. Na inategemea unataka sambusa aina gani. Ukitaka kubwa sana basi fanya makubwa, ukitaka ndogo sana basi punguza. Lakini hiyo ndio size ambayo mimi leo nimeitaka ama nimependa.
I will run, I will climb, I will soar. I'm under.
Na baada ya kufanya madonge yetu, tutatengeneza unga, yani unga wa ngano na maji. Tutafanya paste iwe nzito isiwe nyepesi, maanake ikiwa nyepesi itatatiza sana. Na hapo kando kama mnavyoona ni filling yetu hiyo, nimeshachanganya na grated potato zangu, yani viazi nilivyosaga na grate. Tutaanza kwa kusukuma dori letu, na sukuma kama ninavyosukuma mimi. Usisukume yani round, inafaa iwe kama oval hivi. Utaona shape takayofanya mimi. Hakikisha unafata hatua kwa hatua mpaka mwisho, yani kama vile ninavyofanya. Ukijisikia utakata hivyo, kama haujajisikia hautakata. Lakini zikikatwa tutaziita layered sambusa. Na nimesema kama unataka kubwa sana basi hakikisha donge lako linakuwa kubwa, na hii yani unafunga unakaza vizuri kila pembe, na hakikisha filling yako usijaze sana na isiwe kidogo sana. Baada ya kufanya hivyo utapaka huko kando kando, alafu ufinye vizuri kama nitakavyofanya hapo. Hakikisha imeshikana vizuri sana, alafu weka kando. Utafanya hivyo mpaka sambusa zako zote umalize, na sio lazima kukata hiyo mistari, ni mapendekezo yako tu, lakini ukikata inavutia zaidi na inakuwa nzuri. Kwa hivyo utaendelea kufanya hivyo mpaka umalize.
Kama mnavyoona samsa zetu ziko tayari, sasa ziko tayari kwa kuchoma. Bandika mafuta yako kwenye moto, hakikisha yasiwe moto sana, na maanisha yasiwe makali, na hakikisha kuwa hivyo, yani baridi, unaweka samsa zako, unaacha ziive kwa moto mdogo mdogo kama tunavyotengeneza siku zote. Na mashallah ukifanya hivi samsa zako zinakuwa crunchy na tamu sana. Watu wengi huwa na haraka, especially wakitengeneza sambusa. Ukiwa na haraka hazitavutia na zitapasuka pasuka. Kwa hivyo moto uwe mdogo mdogo na uendelee kupika samsa zako hadi upate rangi unayopenda. Utageuza geuza kama ninavyofanya mpaka upate rangi yako we mwenyewe unayopenda, na rangi mtakayoiona hapo ni ile mimi naipenda mwenyewe. Kama unapenda zikuwe dark sana ama zaidi, basi utafanya bila kukosa. Na kama mnavyoona zangu hazifunguki kabisa. Kwa hivyo usiposhika vizuri ama usipobana vizuri, basi zitafunguka. Ama unga wako ukiwa mwepesi sana, basi zitafunguka. Alafu tawekea hapo kwenye description link ya hiyo paste yangu ya ginger garlic paste. Alafu pia nitawekea na aina ya sambusa zingine ambazo haupati shida kabisa kukanda. Yani hakuna kukanda. Unajua watu wengi yani kutengeneza manda, watu wengi wanaona shida sana kutengeneza manda. Yani ni shida shida shida. Lakini ukifuata hizi recipe basi haitakuwa shida, itakuwa raha na watu wa nyumbani wote wataenjoy sambusa za kila aina. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Please, please, please usisahau kulike hii video kama umeipenda na pia kushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Thank you so much for watching this video, na kwa wanaofunga saum makbul, inshallah Mwenyezi Mungu atakabali dua zetu sote na.